Kuna jamaa nilikuwa nimepea nini masufuria ile aniundie ile imetoboka, hii jamaa ni bunde na nimelipa. So ile harakati nimeuliza hiyo vitu umeshaimaliza, hakuwa amemaliza na nishailipa. Nikamwambia wewe fanya hivi, wewe nipee tu nimpeleke mahali popote kama unaona ni shida na nimelipa, wewe nipee masufuria na unirudishie pesa zangu. So ile harakati ya kukombana kombana, nikamwambia ile yani ile harakati tumeanza kukombana kombana mambo ya kunipea pesa yangu na nipee masufuria yenye kama hajashona. So tukaendanisha na jamaa. Kufika mimi nimekaa nje, jamaa ameingia ndani kwa nyumba. So mimi nafikiri jamaa anataka kunitolea masufuria. Akatoka tu na mamishale. Akanipiga ya kwanza nikaepa, ya pili nikaepa, ya tatu ndio ikanishika sasa. Ona angalia x-ray iko hapa na mshale pata iko ndani, na ni ile mshale ya sumu ile iko na nini, ile iko na masikio mbili. So wakati huyu jamaa alinidunga mimi nikawa na mawazo, kama umepigwa na mshale ya sumu, unachukua hiyo sumu na unaimeza, inatalute ile iko kwa mwili, ile ingeingia kwa damu, ile yenye umemeza inaenda kutalute. So mimi nikameza hiyo.
Are you related na
Huyo ni familia, ni kama ni baba yangu tu. Ni kama ni baba yangu cause yeye na baba yangu ni mabrothers kwa kifamilia. Ni mabrothers.
Nikafika akaniambia nimepigwa mshale. Nikaambia kitu iko sasa, ile mshale kama iko na sumu kunywa hiyo sumu ingine hiyo, alafu ya affect hiyo ya hiyo mwili. Sasa akakunywa kidogo, nikapea maji kombe tatu, nikaanza kutapika sasa. Kama mkataka kumaliza kulipa. Sasa jamaa baada ya kuingia nyumba anatoa mshale, akapiga ya kwanza akamisi, akapiga ya pili akamisi, ya tatu akakonga sasa, akaslide hivi sasa akakonga hiyo moja. Sasa jamaa sasa akasema acha niende nikufie kwangu, akaenda peke yake mpaka kwake.
Ya mshale na
Hii jamaa anafanyanga hii kazi ya sufuria kuunda. Anaunda akiuza. Sasa mtu kama kuna pesa yake anaambia leta sufuria niunde, alafu unalipa yeye. Sasa jamaa alikuwa ameshalipa yeye. Sasa nataka kwenda kulipa ya 50 bob, alikuwa ni 150. Sasa kwenda kulipa hiyo sasa jamaa akaingia nyumba akatoa mshale. Akaanza kupiga sasa hii jamaa. Sasa jamaa anauza vitu zake, huyu jamaa anatoa mishale baada ya kubeba vitu zake. Sasa jamaa tukamwambia sasa jamaa akatoroka sasa na kijana yake. Akaenda na kijana yake. Tukasema tusifuate yeye, wacha tushughulikie kwanza hii jamaa huyu kwa wapi? Nyumbani.
Ile unasema deni ilikuwa shilingi ngapi?
Kwa 150 ameshalipa 100. Sasa anataka kulipa 50, jamaa akatoa mshale.
Mshale iko bado iko ndani. Niko wapi? Inaonekana.
Kwa the left side.
Is it visible?
Yes, it's okay.
Imevunjikia ndani. Ilipigwa is it naweza ona baadaye.
Kani hiyo place.
Wapi?